Uhali gani mpenzi mtazamaji wa online TV channel yako ya BVP ambapo tunakuletea kila siku habari za magazeti, habari kubwa kubwa ambazo zimeweza kutrain hapa nchini pamoja na nje. Kumbuka utakuwa na mimi msomaji wako Senko aka Jogoo Farasi Mweupe nikikuletea habari za kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti haya. Lakini sasa tutaanza na gazeti la Mwanaspoti likisema kumbe tatizo la Kagera ni hapa. Bilioni 1 ya JPM vigogo matumbo joto tu. Mwakyembe afunguka TAKUKURU kuanzia hapa. Simba Spoti yageukia mabeki wawili. Tukishuka chini hapa tunasema kwamba Bundesliga leo Jumapili FC Convis Mainz saa 10:30 jioni. Halafu tunasema Ndemla ajibu someni ujumbe wenu. Tukisema hapa Simba yaizunguka Yanga, Spoti, Simba izunguka Yanga kimafia kupindua meza kwa mchana. Aha, tukishuka hapa chini katika tusema hapa tunasema Sancho pasua kichwa. Tukishuka chini katika upande wa pili ukurasa wa upande wa pili tunasema hapa Mwanaspoti tunasema Mastaa majuu ukurasa wa 7. Benfica ya zikomalia Man United na Wolves kwa Carlos. Tunasema kwani vipi? Ronaldo akikutaja tu kuna mawili yatakayotokea. Tukiona picha ya Mbappe hapa pamoja na Neymar. Tukishuka chini katika gazeti la Mwananchi tunasema kimataifa, Ufaransa ya mkamata mfadhili wa mauaji Rwanda, ukurasa wa 22. Afisema mahubiri ya Jumapili, utashiba mema au mabaya kwa maneno ya kichwa chako, usijitamkie laana, ukurasa wa 7. Utasema Kenya yafunga mpaka wa Tanzania na Somalia. Tukishuka chini tunasema kwamba jua la daa lilivyobadilika. Jua la daa lilivyobadilika. Daktari aelezea jinsi ya kujifukiza. TMM yatoa tahadhari ya upepo mvua. Bodi ya sukari yatangaza bei mpya elekezi mikoa 8. Wabunge waliofukuzwa wanachama Chadema wastahiki kwa msajili washtaki kwa msajili, ukurasa wa 4. Tunasema Mwananchi michezo, tunasema Borussia yaanza kwa kuinyuka Schalke goli 4, Shaka 0-4. Alafu tunasema Dr. Mwakyembe awataka wajumbe kamati Afcon kusaidia TAKUKURU. Alafu tukishuka chini katika hapa gazeti la Mzalendo tunasema hapa katibu wake Kagaigai athibitisha na kusema baadhi ya wabunge wamesalimu amri. Tukishuka chini tunasema wabunge 10 Chadema wazitema posho. CCM yatembea mafanikio ya Tanzania kimataifa vita COVID-19. Alafu tukisema mbwa kachero wa polisi afa melini akifanya uchunguzi. Tukishuka chini katika gazeti la Mzalendo tunasema Nicolo Zaniolo kupewa mikoba. Babu Seya avunja ukimya. Tukishuka chini hapa tunasema kifaa polisi cha mtaja Ditram Nchimbi. Gwiji la habari leo Jumapili nasema dunia yazidi kumwelewa Dr. Magufuli aua mama mzazi kwa shoka kunywa damu. 51 tunasema mbaroni kwa ulanguzi wa sukari. Alafu tunasema mvua yaua 11 Molo. Jinsi ya kujikinga na corona, wabunge 15 wa Chadema wasalimu amri kwa Ndugai. Tunasema Denilson awaponda Messi, Ronaldo na Neymar, ukurasa wa 22. Michezo tunasema TFF yajitoa pesa za JPM. Tunasema Borussia Dortmund yarudi na moto, wadau klabu zisitegemee TFF kukabili ukata.
Katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumapili tunasema vita ya korona Tanzania yapambana na diplomasia. Kenya yafunga mipaka yake na Tanzania. Mvua ya ua 11 Morogoro. Ndani mambo yamezingatia ili upendeze. Hizo ni habari katika gazeti hilo. Tutakuja katika Mtanzania michezo, tunasema Emery nilimtaka Zaba nikaletwa Pepe. Nikaletewa Pepe. Emery alimtaka Zaba nikaletewa Pepe, ukurasa wa 23. Tunasema Morogoro ataja siri Majogolo ataja siri ya ubora wake. Yanga yatamba kutikisa. Mbrazili awakumbuka mashabiki Simba. Tukishuhudia sauti ya Mtanzania, Tanzania Daima, habari ndogo ndogo tunasema Mo Dewji amwaga barakoa kwa madereva wa bodaboda. Alafu tunasema habari wajane Dodoma wapewa msaada. Tunasema michezo hapo, Julio awachana wachezaji wa kibongo. Tukishuka chini katika gazeti hili hili tunasema Kenya yafunga mpaka na Tanzania Somalia. Mahakama yatupa kesi ya kikatiba. Habari za wanawake zapigiwa debe. Tunasema Rais Kenyatta aeleza sababu itadumu kwa siku 30, serikali yatoa neno. Habari ukurasa wa 4. Tunasema kwamba hapa wakaa kijiweni wilayani Kibiti watangaziwa kiama, wafanyabiashara wakamatwa kwa kupandisha sukari. Maalim Seif ataka Zanzibar ifungwe. Sauti ya watu sema Tanzania Daima michezo. Tusema kocha Julio awachana wachezaji wa kibongo. Wanawake wahimizwa kujitosa ukocha. Tukishuka chini tusema Mavugo atamani kukiwasha Yanga. Tusema mpaka hapo mpenzi mtazamaji, tulikuwa hatuna la ziada katika usomaji huu wa magazeti. Kumbuka kwamba kila siku inapofika asubuhi basi tunakuwa na usomaji wa magazeti tukikuletea habari mbalimbali na habari kemkemu ambazo zimejiri hapa nchini za kisiasa, pamoja za kiuchumi, za kimichezo. Hasa za kimichezo unaweza kutambua kwamba nani na nani anataka kusajiliwa hasa katika klabu zetu hizi za Tanzania, uchumi, mambo ya bunge. Basi unapashwa hapa kupitia TV yako ya online ambayo ni BVP ambayo ikuletea habari kemkem. Ila tena kumbuka kuna kipindi cha Sport Corner, basi unaweza kuwa unafuatilia kupitia BVP, unahabarishwa habari nyingi nyingi za michezo, hususani kurudi kwa ligi mbalimbali hapa duniani, na ikiwemo tukingoja ligi yetu ya Vodacom ambayo tunajua kwamba mnyama ndio anashikilia kinara. Tuone ni nani tena anaweza akaleta kidogo kizungumkuti kwa kumpa kashikashi mnyama asiweze kuchukua kombe. Basi kumbuka alikuwa na mimi Senko aka Jogoo farasi mweupe ambaye nakuletea habari hizi za kimagazeti. Natumaini kwamba wewe ni mzima wa afya na ndio maana unaendelea kufuatilia gurudumu hili na mchakato huu wa usomaji wa magazeti ili kuweza kupata habari mbalimbali. Ila tu kumbuka kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Kumbuka kunawa, kutumia sanitizer, kuvaa barakoa, kukaa mbali mita kadhaa, hata kutokushikashika vitu ili kuepuka maambukizi ya COVID-19. COVID-19 ipo na inaua. Basi tuwe makini sana ili tuweze kuwa wajenzi bora wa taifa letu la Tanzania. Basi kumbuka kuwa makini kwa hayo nilokuasa, na ukumbuke kusubscribe. Unaingia katika YouTube yako basi unatazama BVP online, basi unasubscribe pale, au unakumbuka kubonyeza unabofya kikengele, basi moja kwa moja unaweza ukapata habari kemkem ambazo zinatoka ndani ya BVP, tukikuletea habari mbalimbali. Mpaka hapo sitokuwa na la ziada. Kumbuka tu kufuatilia BVP online ili uweze kupata habari kemkem ambazo ni za kitaifa, kimataifa, kimichezo, kiuchumi na habari za majanga mbalimbali zinazotokea ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Kumbuka na kukumbusha tena Kusubscribe, kubofya kikengele pale ili uweze kupata habari kemkem ambazo tukikuletea sisi BVP Online, chaneli yako ya ukweli ambayo inakupa mambo mengi sana ambayo yanakufanya kwamba wewe uweze kuenjoy na kuburudika na kukupa habari. Basi mpaka hapo sina la ziada. Mpenzi mtazamaji na mpenzi mfuatiliaji wa BVP Online, ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe. Basi kesho nayo ni siku kama siku zingine, panapo majaliwa Mungu akitujalia afya njema, basi tutakutana tena tarehe 18 ambayo ni siku ya Jumatatu. Basi mpaka hapo katika siku ya Jumapili leo sina la ziada. Asante na tunashukuru kwa kufuatilia BVP Online. Asante sana.